Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Manga Mjengo Mjawiri amesema vihori hivyo vitarahisisha kazi ya ubebaji wa mwani kutoka kina kirefu cha maji. Amesema kutokana na mazingira magumu ya ukulima wa mwani, serikali inafanya mbinu mbalimbali za kuongeza thamani ya kilimo hicho katika soko la dunia na wakulima kupata maslahi bora.
Nyinyi sasa tunataka mubadilike, msifanye kazi kwa mazoea, msivune, msilime kwa mazoea. Tukibadilika basi uzalishaji wetu utakuwa mkubwa na mapato yetu binafsi yataongezeka. Serikali itajenga kiwanda cha kusarifu mwani hivi karibuni, na katika kujenga kiwanda hicho bila shaka tunatarajia kwamba bei itaweza kuongezeka si chini ya mara tatu.
Baadhi ya wakulima wa mwani wamesema hatua hiyo ni ukombozi katika kuendeleza kilimo hicho kinachosaidia kukuza uchumi wao, itakayoendana na lengo la serikali la kujenga kiwanda cha kusarifu zao hilo hapa nchini.
Ni kuelekeza kwa serikali nicho uzuri, maana serikali inatunia huruma. Kama hauna maana makampuni tu wakati mwingine akatunge tuchabinywa haya, ikawa na serikali ichangia ichatia mkono wake inakuwa uzuri, kwa sababu vile wanavyoikusudia kama wananchi wetu wapate hili wawe hivi vyote wanatutendea na njoo wakatuletea vino viboti, bali kampuni hazijatuletea viboti.
Ina maana tumerahisishiwa jinsi ya kuchukua ule mwani, maanake mwani ndo tunabeba kwa vichwa vyetu, ile kuchoka inakuwa kwingi, alafu tunavuna kidogo kutokana tunabeba nafsi yetu wenyewe. Sasa tutapokuwa na hichi, ule mwani utakuwa unabeba mwingi kwa mara moja na itakuwa ni rahisi sana.
Jumla ya vihori 250 vyenye thamani ya shilingi milioni 200 vimetolewa na serikali na Benki ya Dunia kupitia mradi wa Siofish. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.